Abdalla Mtinika, Mstahiki Meya Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Leo tulikuwa na baraza kwa ajili ya mapendekezo ya bajeti kwa mwaka ujao wa fedha wa 2023 2024, na kabla ya baraza hili tumekuwa na vikao mbalimbali vya kamati za huduma, kamati za mipango miji, kamati ya ukimwi, kamati ya fedha, na leo tumehitimisha katika baraza kwa kutegemea kukusanya kwa mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 54.2. Ni mapato mengi na itakuwa ni bajeti ya kihistoria sababu manispaa yetu haijawahi kukusanya kiasi hicho cha pesa. Kwa tulikuwa tumepitisha hayo mapendekezo, lakini pia tunajipanga kuona hela hiyo tunaipataje, kwa sababu bila vyanzo vya mapato manispaa yetu haiwezi kusonga mbele. Kwa tuna miradi mingi, tuna maeneo mengi, kazi nyingi sana za kufanya katika manispaa yetu na kuboresha mambo mengi sana ya huduma za jamii. Kwa tunaamini kwa mwaka ujao kwa makisio haya ya bilioni 54 tutakwenda kutatua mambo mengi sana katika jamii zetu. Kwa niwaombe wananchi wenzangu wa Temeke, kama baraza tumepitisha bajeti hii, basi watuunge mkono kwa kuwa wepesi kwenye kulipa vyanzo mbalimbali vya mapato vya halmashauri, kulipia tozo mbalimbali na vitu vingine vinavyohitaji michango, service levy na kadhalika. Sababu malipo hayo ndio yatatufanya sisi tuweze kutimiza bajeti hii kikamilifu. Lakini pia tumeongelea miradi ya uwekezaji. Tunaamini tunayo maeneo mengi ya wazi ambayo tutakwenda kuona namna gani yanatumika sasa kwa uzuri zaidi kuliko Salinda, lakini na maeneo mengine ya wazi kuyafanya kuwa ya kibiashara kwa kutengeneza bustani nzuri, kuwakaribisha watu wauze vinywaji, itakuwa ni kupendezesha mji wetu, lakini pia chanzo cha mapato. Kwa hiyo kwenye baraza letu tumezungumza mambo mengi sana, naamini yatakwenda kusaidia wanatemeke kwa mwaka ujao wa fedha wa bajeti.
Leo tumepitisha bajeti ya halmashauri yetu bilioni 54.2. Bajeti hii tunaweza tukaita ni bajeti ya wananchi. Ni bajeti ambayo 70% ya bilioni 54 inakwenda kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Na tukisema miradi ya maendeleo ni kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano afya, elimu na miundombinu. Huko kote fedha ya kutosha imetengwa, lakini sisi kama halmashauri sasa tunakwenda kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Tumetenga bajeti kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuanza kuwa na mradi mkubwa wa uwekezaji ambao utaisaidia halmashauri katika kupata mapato. Lakini kuna bajeti tumetenga kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya afya, maboresho ya miundombinu ya elimu na miundombinu ya barabara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kuwa tayari kulipa kodi, kwa sababu tunaposema bilioni 54 ni fedha ambayo inatoka kwenye kodi na tozo mbalimbali huko kwa wananchi. Lakini nitumie wito kwa wafanyabiashara wa manispaa ya Temeke, sasa tunao mfumo mpya wa kujisajili kwa ajili ya kupata leseni unaitwa Tausi. Mfumo huu umerahisisha namna ya upatikanaji wa leseni. Tunaamini wafanyabiashara sasa itakuwa ni rahisi kwao kujisajili na kupata leseni na hatimaye kulipa kodi na tozo mbalimbali za biashara yao. Zaidi ya yote ni washukuru kwa ushirikiano wa wote wananchi wa manispaa ya Temeke kwa namna ambavyo wameendelea kutuunga mkono katika kutekeleza bajeti iliyopita, na sasa tunakwenda na bajeti nyingine. Tunaamini tutakuwa bega na bega na wao katika kuhakikisha bajeti hii inatekelezeka kwa maana ya 70% kwa kwenda kwenye miradi ya maendeleo.
Amina Mohamed Batashi ni diwani kutoka kata ya Mtoni, manispaa hii ya Temeke. Kila kata na imegusa kila nyanja. Imegusa upande wa elimu, iko vizuri kwenye kila kata na kila shule, tunashukuru. Tumepata katika elimu ya sekondari, tumepata madarasa katika upande wa elimu ya msingi. Kuna baadhi ya vyoo ambavyo vilikuwa vinataka ukarabati ambavyo navyo vyote vimeingizwa. Kwa tunashukuru kwa upande wa elimu bajeti yetu iko vizuri. Pia kwa kipengele cha afya bajeti iko vizuri, imetugusa kila kata. Kwa hakika bajeti yetu hii 23/24 iko vizuri. Kata yangu cha kwanza kabisa kilichoguswa ni upande wa vyoo vya shule za msingi. Nashukuru nimepata vyoo 12 katika shule ya msingi ya Mtoni na nimepata tena vyoo 12 katika shule ya msingi ya Bokorani. Pia upande wa barabara bajeti yetu imenigusa hivyo hivyo, nimepata barabara 3 ambazo zitafanyiwa matengenezo kwa kiwango cha zege. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Christopher Kabalika Mwansasu, ni diwani wa kata ya Sandali. Leo tulikuwa na baraza maalum kwa ajili ya kupitisha bajeti ya mwaka 2023 2024. Bajeti ya mwaka huu manispaa yetu sasa, kutokana na mapendekezo ya bajeti, tumekwenda kwa ajili ya kupendekeza kukusanya mapato ya ndani ya bilioni 54 katika mwaka wa fedha unaofuata. Lakini katika vipaumbele ambavyo vimewekwa vipaumbele ambavyo vimegusa vitu vingi sana. Kwangu mimi nimefarijika sana kuona elimu imekuwa sehemu ya kipaumbele kuzingatiwa katika manispaa yetu, madawati kwenye shule zetu, kuboresha majengo, lakini hakuna kitu kikubwa ambacho sasa manispaa yetu inakwenda katika ukisasa kuhakikisha kwamba kila mradi unaotekelezwa fedha yake inakuwa iko pale. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani unakuwa imara, na ndio maana bajeti zetu zote zimekusanywa kwa asilimia zaidi ya 100. Hata hii tunayoenda kuimaliza tumepita asilimia 51. Kwa hiyo bajeti inayofuata 2023 2024 naamini itakuwa ni bajeti yenye tija kwa sababu imegusa nyanja zote. Katika kutekeleza mpango huu wa bajeti mwaka huu, yako mambo ambayo hayakuwa katika mfumo mzuri, kwa mfano kwenye mambo ya TARURA, lakini tumekubaliana na TARURA ili kuangalia vipaumbele, kwa sababu barabara ndio msingi wetu katika maisha kwa mjini Dar es Salaam. Hatuna mashamba, mashamba yetu sisi ni barabara, kwa maana lami zetu zinapokuwa ziko vizuri kwenye kata zetu, naamini maendeleo yetu yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo nipongeze tu kwa kuwa na bajeti nzuri ambayo ina reflect maisha ya wanatemeke, lakini ina reflect maendeleo ambayo yanapatikana kwenye kata zetu. Kwa hiyo nipongeze kwa ujumla, bajeti yetu inayokwenda kutekelezwa itakuwa ni bambam, lakini wito wangu mkubwa si tu tunapitisha, bali wa management jipange kwa ajili ya kusimamia makusanyo na mapato ili tuweze kufikia asilimia za bajeti. Wakisimama vizuri kuhakikisha kwamba tunakusanya, naamini tutatekeleza katika kiwango kikubwa sana.